Ameingia huwa inaharibika. Baba akiingia mahali, sasa hii nyumba ambayo baba anaitwa aingie, hii nyumba kuna shida ndani. Amejaribu kuitatua, amejaribu kuitatua, ameona haitatuki. Haitatuliwi. Bila nani? Hii serikali yote baba alianza kuingia kwanza mwanzo mpaka mwisho. Kuna ile serikali baba aliingia karibu. Wale wapinzani wetu ambaye huwa wanachukia baba akiingia mahali, ndio kila mara wanafanya nini? Wanapiga nduru. Baba akiingia pale, maendeleo ikianza, wanasema baba amefanya nini? Amefanya vizuri. So hata saa hii nakumbuka nani Uhuru Kenyatta akitoka kwa mazishi ya Magoha akiwa pale Vihiga, alisema aliposimama juu ya gari alisema kitu moja. Alisema wacheni apige kifua, lakini mwisho atafanya nini? Mwisho atafanya nini? Ataitana. Mwisho atafanya nini? Ndio hii imefika wakati yeye mwenyewe amekubali, hata inasemekana kama washaifanya nini, washakutana. Lakini wale wa ndani ambao wanajua akikutana pale mazuri itatokea, hawataki mazuri ambayo baba atafanya nini, anaenda kuleta pale. Sisi tunaambia baba hivi, baba simama na wananchi. Baba hakikisha wananchi wamepata haki yao. Sisi kile tunataka ukienda hapo, saba ifanye nini? Saba ifunguliwe. Kabla tuongee kitu yoyote, saba ifanye nini? Ifunguliwe. Kwa hayo machache, nakaribisha rais wetu ili atupatie nini. Tusimame tumkaribishe rais.
Tusimame mpige.